Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa nilizonazo ni zile taarifa ambazo zinapatikana katika viunga vya Young African, yani Yanga Sports Club. Kuelekea katika dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2022-2023, timu mbalimbali zimepanga kuboresha vikosi ikiwa ni kuongezea wachezaji katika sehemu ambazo zimeonyesha kuwa na mapungufu baada ya usajili mkubwa uliofanyika katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Wapo wachezaji katika ligi kuu ya NBC Tanzania wataondoka na kusajiliwa timu nyingine, na kuna wale ambao watasajiliwa na kujiunga na timu hizo, lakini pia kuna na wale ambao wataongezewa mikataba na kuna na wale ambao watapewa mkono wa kwaheri watakao kuwa wamemaliza mikataba yao. Swala kubwa ambalo linazungumzika siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji au the top striker wa timu ya Young African mwenye uraia wa DR Congo ambaye alijiunga Yanga msimu miwili ambayo imepita. Mchezaji huyu sasa inadaiwa kwamba ataondoka ndani ya Yanga Sports Club katika kipindi cha dirisha dogo la usajili na kujiunga na timu ya Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wanaopatikana Afrika ya Kusini. Sasa nitaomba nikusomee taarifa hizi au tetesi hizi ambazo zinazidi kushika kasi katika mitandao ya kijamii, kisha tuone maoni ya wadau wanazungumziaje swala hili la Fiston Kalala Mayele kujiunga na timu ya Mamelodi Sundowns, yani kwenda kucheza ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini PSL. Taarifa iko hivi. Kwanza taarifa yenyewe imepostiwa na Othman Kaz wa Kipenga cha Mwisho. Othman Kaz wa Kipenga cha Mwisho kaposti picha ya Mayele akiwa na Faisal Salum na akaandika hivi: tetesi. Timu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini imetuma maskauti wake toka wiki iliyopita kuja kumfuatilia mchezaji wa Yanga Sports Club Fiston Kalala Mayele, na siku ya juzi Fiston Kalala Mayele alifanikiwa kufunga hat-trick yake ya kwanza kwenye NBC Premier League msimu huu. Na kama maskauti hao wataridhishwa na mwenendo wa Fiston Kalala Mayele, tusishangae Januari kwenye dirisha dogo akatimkia kwa miamba hao wa PSL, yani ligi kuu ya Afrika ya Kusini. Hizi ni taarifa kutoka kwenye chombo cha habari kinachoaminika nchini Afrika Kusini. Hashtag Osman Sports, hashtag Kazi Sports, hashtag tetesi za usajili. Na ukitazama kama walikuwa wanamfuatilia na akafunga hat-trick, hii itawashawishi zaidi kuweza kumsajili mchezaji huyo. Usisahau Mayele si mara ya kwanza kutafutwa na timu za South. Amewahi kutafutwa na Orlando, lakini pia na Kaizer Chiefs. Tukitazama maoni ya wadau wanalizungumziaje swala hilo la Mayele kujiunga na Mamelodi. Comment ya kwanza inaitwa Jacob Mkiwa 9 anasema hivi: hakuna kitu kama hicho mzee, Yanga saizi haiwezi kutoa mchezaji na huku si wenyewe tunatakiwa tutafute mchezaji mwingine ili wasaidiane pale mbele. Anaitwa Matoha 86 anasema hivi: hii taarifa imenichekesha sana. Mwisho iliposema kwa maskauti wakiridhishwa tusishangae Januari akatimkia Mamelodi. Yani umeandika utadhani Fiston Kalala Mayele hana mkataba na Yanga. Okay, mfano maskauti wako wakiridhika na kiwango cha Mayele kisha Yanga wakaamua kuto kumuuza itakuwaje hapo? Anaitwa Wizi 255 anasema hivi: mbona jana hazikutoka hizi taarifa? Anaitwa Mkida Dimikingolo anasema hivi: wewe huna sosi yoyote zaidi ya kipenga cha mwisho kule andiko kwamba kule ndiko unatupata. Anaitwa Leonard Namuta 6 anasema hivi: wewe mzee huwa ni mnafiki sana, kwa nini usimfuatilie Fili dash dash? Naona kaandika matusi kweli kweli. Hizo ni baadhi ya comment katika posti inayoelezea swala la Mayele kujiunga na timu ya Mamelodi Sundowns. Utakuwa na maoni yapi katika habari hii? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.